Kuna bibi harusi wangu mmoja alikuwaga mtu wa starehe sana. Nikisema starehe sijui unanielewa, lakini Mungu ana namna yake ambavyo anaweza akamshusha malaika katika maisha yako. Hii ni story ambayo alinihadithia na hatukuweza kuipiga ukumbini kutokana na ethics za kazi. Siku moja alikuwa ameenda club akiwa binti tu mdogo, amemaliza chuo, yuko na mashikaji zake. Wameenda club, wanakula vyombo, wanapiga shisha na nini. Sasa akawa anataka kuchukua sigara. Kwa hiyo akatoka pale alipokuwa na washikaji zake na marafiki zake, akaenda mpaka counter. Alipofika counter akamwomba, akamkuta kaka mmoja hivi ambaye ndo alikuwa anahudumia pale counter. Akamwomba sigara, akamwambia nipatie sigara. Sasa katika hali ambayo sio ya kawaida, ndo hapa anasema Mungu kuna namna anaweza akamtuma malaika kwenye maisha yako, alafu inawezekana kwa kiburi chako ama kwa namna ambayo shetani amekuzonga usiweze kuona kama mtu ni malaika. Yule kaka akamuuliza mara mbili, unataka sigara? Eh? Yule dada ni mzuri. Tulifanya sherehe yake miaka mingi imepita, mitatu kama sikosei, mitatu mpaka sasa au minne, sina kumbukumbu nzuri. Akamuuliza unataka sigara? Akamwambia nipe sigara. Akamwambia kwa nini unataka kuvuta sigara? Akamwambia bro, nipe sigara. Kaka akaenda akachukua pakti, akaja nayo mpaka pale counter, akamwambia kaa hapo. Dada akawa mkali. Si unajua tena kwenye sehemu ya starehe alafu mtu kama anataka akupangie pangie hivi. Dada akawa mkali. Brother akampatia zile sigara. Sister akaondoka kwa sababu alikuwa amekasirika kwamba kwa nini mtu mbona ananioja, anataka kuwa kama kakaangu, kama babangu. Akaondoka. Lakini alivyoondoka kule alijua kwamba angepata lighters, nini, kiberiti cha kuwashia sigara, lakini hakupata. So ikamforce hiyo hali aweze kurudi tena counter. Akamwomba kiberiti. Alipomwomba kiberiti, kwa sababu kiberiti sio cha kuuza, ni chake mwenyewe yule kaka wa counter. Akamwambia kaa hapo. Akamwambia kwa nini unavuta sigara? Wewe unaonekana ni msichana mrembo, mzuri, umelelewa vizuri. Una shida gani? Kwa nini unavuta sigara? Basi yule bwana akaambia, mimi wewe, kwa wewe angekuwa mtu mwingine ningempatia kiberiti. Lakini kwa wewe sitakupa kiberiti. Haufanani na wala upaswi kuvuta sigara. Dada kwa hasira akamwachia na ile pakti pale ambayo alikuwa ameuza, ameinunua, akaenda kucheza mziki na marafiki zake. Lakini siku zikapita, ile hali ikawa inaendelea kumsumbua katika kile kipindi ambacho cha ukimya, kwamba kwa nini huyu kaka anaonyesha kujali, yuko concerned na nini. Siku akarudi tena pale club na marafiki zake. Akiwa na marafiki zake tena, akaenda akamkuta yule kaka, wakasalimiana vizuri. Siku hiyo nadhani kidogo pressure ilikuwa imepungua na tayari nadhani akili yake imeanza kurudi into sense. Kakaa naye wakapiga mastori, akamwambia niambie una shida gani? Mbona unavuta sigara? Mbona kunywa pombe au fanani maisha ya hivi na nini? Basi dada akamhadithia jinsi ambavyo cycle yake ya marafiki imekuwa ikimuinfluence. Unajua watu wanaokuzunguka mara nyingi huwezi kuwaacha. Kama hivyo watu wanaenda club, unaenda nao, usionekane kama unajitenga. Basi kwa hiyo wakapiga mastori, wakabadilishana namba, lakini ile fact ya kwamba yule bwana alikuwa concerned day one, yule dada alikuwa haimtoki kichwani. Basi wale watu wakaenda wakawa marafiki, huwezi amini yule dada akaacha mambo ya starehe, yule dada akaacha sigara, yule dada akaacha kunywa pombe, na mbele miaka miwili mitatu wakapata mtoto kabla hata ya ndoa, wakapata mtoto wao wa kwanza baada ya kukaa kwenye uchumba kwa miaka kadhaa. Baadaye yule dada akaokoka na hatimaye wakafunga ndoa. Sherehe yao nilifanya mwenyewe. Kwa hiyo hiki kitu kikanifundisha kwamba of course tumezoea kuona story nyingi kwenye mitandao, tulikutana kanisani, tulikutana huku huku, watu hawasemagi kama walikutana club. Lakini huyu dada alikuwa mtu wa kwanza, kwa sababu mara nyingi kabla ya kukutana kwenye sherehe ukumbini, Tunakaaga nao ofisini maharusi, tunapiga story nyingi sana, mastori mengine ambayo ya ndani kabisa mtu hatawezi ukayapost kwenye social media. Lakini story hii baada ya kupita kwa miaka mingi nimeona inatoa funzo kwamba katika nyakati mbalimbali Mungu anaweza akamtuma malaika kwenye maisha yako. Kwa hiyo tusiwe wakaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Inawezekana ikapita katika mtu ambaye hujamtegemea ama mazingira ambayo hujayategemea. Inawezekana mtu alikuwa anasubiria labda siku kanisa litambadilisha aweze kuwa malaika kama hivyo, aachane na hizo anasa na nini, lakini kumbe Mungu hakulitumia hata kanisa wala kutumia wazazi wala ndugu wa karibu. Alimtumia mtu ambaye alikutana naye club na akabadilisha maisha yake. Wewe dada, wewe kaka, unaweza ukawa sababu ya kumbadilisha mtu ambapo hata wewe usitegemee. Kwa hiyo whether mtu akakubadilisha wewe, lakini pia inatupa nafasi ya kujifunza kwamba hata sisi Mungu anaweza akatutumia kumbadilisha mtu mwingine. Kuna kitu unakuta mtu kinakwambia kabisa huyu mtu adeserve kupitia haya mapito anayopita, lakini tunaogopa kusema naye. Kama Mungu amekuonyesha ndani yako kwamba huyu mtu adeserve kupita haya mapito anayopitia, maana yake inatakiwa ufanye kitu kwa ajili ya kumtoa kwenye yale mapito. Si tu kwenye maisha ya starehe. Inawezekana mwingine anapitia mapito ya kiuchumi na una nafasi ya kuweza kumtoa, kumsaidia. Mshike mkono, msogeze sehemu, Mungu atakuzidishia, atakubariki. Inawezekana utakavyompandisha huyo, baadaye naye akaja kukushika mkono mbele ya safari. Maisha bado ni safari ndefu na sote tunaitembea hiyo safari. Shika mkono watu ambao unakutana nao njiani. Leo hii baada ya jamaa kumshika mkono yule dada, amezaa naye, amekuwa mama watoto wake, na ndo anasimamia familia ya watoto, na ndo anakuwa mfano mzuri kwa sababu amepita mapito mengi ya nyuma mabaya ambayo leo hii ameyaacha na amekuwa sasa ndo anasimamia biashara za mshikaji. Kwa hiyo shika mkono watu unaokutana nao kwenye safari ya maisha. You never know. Leo hii yule dada anamsaidia jamaa kwenye biashara, yule dada ndo mlezi wa familia ya mshikaji. Maisha yanasonga mbele. Mtumishi wa Mungu, beba hili katika mwezi huu wa mfungo, mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia mwezi wa Kwaresma na toba ya kweli. Cheers.